Tatizo la acid reflux ni moja ya tatizo ambalo linaathiri watu wengi sana. Wagonjwa ni wengi sana, na katika matibabu ya kudhibiti tatizo hili tumekuwa tukishauri kwamba watu waweze kutumia vyakula ambavyo vina makapimlo, vyakula ambavyo ni alkaline, ambavyo havina asidi ndani yake, hata kama hivyo basi iwe ndogo sana, na hakika huwa inasaidia pakubwa sana. Ukijaribu kuangalia vyakula ambavyo ni tunavishauri sana watumie wagonjwa hawa ambao wana acid reflux, vina sifa moja ambayo inafanana. Vyakula hivi vyote vimesheheni makapimlo. Kwa nini vyakula hivi vyote ambavyo vina sifa hii ya kukuwa na makapimlo vinasaidia? Makapimlo haya yana faida gani? Je, yanasaidia nini kwa mtu mwenye acid reflux? Na kwa nini wewe mgonjwa wa acid reflux, kwa nini ujali kutumia vyakula hivi ambavyo vina makapimlo? Video leo tunaangazia namna ambavyo vyakula vyenye makapimlo vinavyosaidia katika kupambana dhidi ya tatizo la acid reflux. Viangalia ni vyakula gani hivi ambavyo vina makapimlo. Uko na Emmanuel Mpalie, nutrition specialist. Nikusihi tu stay connected mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu na kupata elimu hii ambayo yamkini labda hujawahi kuambiwa, hususan namna ambavyo makapimlo yanavyosaidia dhidi ya tatizo la acid reflux. Acid reflux tunafahamu kwamba huwa inakuja na changamoto nyingi au na dalili nyingi, ikiwemo masuala ya kiungulia, masuala ya kupata maumivu ya tumbo, na wakati mwingine watu wanapata dalili kama za asthma, unapata asthmatic symptoms, lakini yote ni kwa sababu ya madhara ya acid reflux. Tumekuwa katika management ya kawaida mazingira hospitalini, tumekuwa wagonjwa hawa tunawapatia masuala ya dawa ambazo ni anti-acid, lengo ikiwa ni kushusha acid na kupunguza za hizo adha ambazo wanazipata hizo masuala ya kiungulia. Lakini pia katika upande mkubwa ambao ni muhimu sana kuzingatia kwa mtu mwenye acid reflux, masuala ya vyakula, tumekuwa tukishauri kwamba watu wale vyakula ambavyo ni alkaline ambavyo havina acid. Kama nilivyosema tangu awali kwamba vyakula hivi vina sifa moja ambayo inafanana kwamba vyote vimesheheni makapimlo. Makapimlo ni moja ya component ama ni moja ya kitu kirutubishi kilichopo kwenye vyakula hivi ambavyo hakika kina kazi kubwa sana kupambana dhidi ya tatizo la acid reflux. Makapimlo haya yanapambana vipi? Kuna namna kadhaa ambazo wewe unataka ufahamu kwamba namna ambavyo zinasaidia kupambana dhidi ya acid reflux. Kwa mfano, namna ya kwanza ambayo makapimlo yanavyosaidia kupambana dhidi ya acid reflux ni kuongeza spidi ya chakula kujongea kwenye mmeng'enyo. Hii inasaidia vipi dhidi ya acid reflux? Ni kwamba kupitia kuongezeka kwa spidi ya chakula kujongea kwenye mmeng'enyo inasaidia kupunguza muda ambao chakula kinakaa tumboni na hivyo kuendelea kuchochea asidi kuzalishwa. Chakula kinapokuwa kimekaa muda mwingi sana kwenye tumbo, ni kwamba uzalishaji wa asidi huwa unaongezeka zaidi. Kwa hiyo makapimlo yale yanapunguza huo muda na hivyo chakula kumove kwa haraka. Hiyo ni namna ya kwanza ambayo makapimlo yanasaidia dhidi ya acid reflux. Namna ya pili ni kwamba makapimlo haya huwa yanasaidia kupambana dhidi ya tatizo la ukosefu wa choo. Inafahamia kabisa kwa mgonjwa ambaye ana changamoto la ukosefu wa choo ni kwamba huwa mara nyingi kwa huyu anakuwa anatumia nguvu kubwa sana na create pressure. Huwa tumeona kwamba katika video ambazo nimezileta kwamba huwa inaathiri ule uimara wa misuli ambayo inafunga kwa juu ambayo kwamba ni lower esophageal sphincter muscles, na hivyo kusababisha yenyewe kutokuweza kufunga vizuri na hivyo kupelekea asidi kuweza kupata upenyo wa kurudi kwenye umio na kusababisha masuala ya kiungulia. Sasa kwa kuwa makapimlo yanasaidia kwenye utengenezaji wa choo na kushikilia maji yasiweze kufyonzwa mengi kwenye utumbo mpana na kufanya choo kiwe kilaini na kiwe kizito, basi katika mekanizmu hii ni kwamba makapimlo yanakuja kusaidia katika kuhakikisha kwamba ile misuli haiwezi kuathiriwa, hii ambayo iko juu ambayo inasaidia kufunga tumbo vizuri, na hivyo kusaidia wewe kutokuweza kupata ile adha ya asidi kurudi kwenye umio. Hiyo ni namna ya pili. Lakini namna ya tatu ni kwamba makapimlo yanamsaidia mgonjwa kutokuweza kula chakula kingi kupindukia, kwa maana kwamba inakusababisha unakula chakula cha kawaida lakini unajisikia kushiba, ina provide ile fullness. Hii ni advantage kwako katika namna ya kuweza kuregulate ama kuweza kusaidia Mtu asiye chakula kingi kupindukia ni lazima ale chakula chenye makapi mlo, kwa sababu yale makapi mlo ndio yanaanza kufanya wewe kujihisi umeshiba hata kama umekula chakula kichache, na hii kuweza kuzuia ile asidi kuweza kurudi nyuma kwa sababu tumbo limejaa ama chakula kimekuwa kingi. Hii ni namna ya tatu. Namna ya nne ambayo makapi mlo yanasaidia ni kupitia mechanism ama njia ambayo tunaita kwamba ni kuzuia inflammation, mioto ambayo inatokea kwenye tishu mbalimbali au kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Inasaidia vipi? Makapi mlo huwa yani chakula bora kwa ajili ya bakteria walio kwenye mmeng'enyo, bakteria wazuri. Na wale bakteria wanakuwa na kazi nyingi sana, ikiwemo na kuzuia mioto hii ambayo inakusababisha wewe ujisikie maumivu na kuhisi masuala kama ya kuungua na vitu vingine. Ni kupitia bakteria hawa ambao hawa bakteria chakula pekee ambao wanatumia ni makapi mlo, ni hizi fiber. Kupitia hiyo namna nyingine ya pili. Labda kwenye masuala ya inflammation hapa ni kuongezea kitu kimoja kwamba vyakula hivi ambavyo vina makapi mlo vimesheheni pia compound nyingine, kemikali nyingine ambazo pia zinakuja kusaidia katika kupambana dhidi ya masuala ya inflammation. Mwisho kabisa ni uweze kukufahamisha tu kwamba makapi mlo haya ni huwa mara nyingi vyakula ambavyo vina makapi mlo huwa ni alkaline kiasili. Kwa tafasiri hiyo, unapokuwa unakula vyakula hivi vyenye makapi mlo, si kwamba tunapata makapi mlo, lakini pia vyakula hivi kwa kuwa sio asidi vinakuja kutusaidia katika kuhakikisha kwamba asidi haiwi nyingi tumboni, lakini pia vyakula hivi vinakuwa havina uwezo mkubwa sana kuweza kuchochea asidi kuzalishwa. Ifahamike tu kwamba vyakula vingi ambavyo vina protini ya kutosha ndio vinaashiria habari za uasidi, wakati vyakula ambavyo vina protini ya kawaida ama ndogo vinaashiria ualkaline. Katika tafasiri hiyo, tunaposema kwamba vyakula vyenye makapi mlo ni vyenye alkaline na kwamba vinasaidia kwenye kupambana dhidi ya acid reflux, ni kwamba vyakula hivi havina kiwango kingi cha protein ambacho kitahitaji asidi nyingi ya kutosha kuweza kumeng'enya, hivyo kusaidia kwa wewe ambaye unahangaika na acid reflux, kwa maana kwamba unakuwa na asidi ya kawaida ambayo haiwezi kukusumbua. Ni katika namna hizo kuu ambazo nimezizungumzia mimi, ndio namna ambavyo makapi mlo yanasaidia, na hata hivi natakiwa wewe kwenye ulaji wako ufocus kwenye kula vyakula vyenye makapi mlo. Sasa je, ni vyakula gani hivyo? Fahamu vifuatavyo ni vyakula ambavyo vimesheheni makapi mlo. Moja ni mboga mboga. Tunafahamu habari za mboga zenye rangi ya kijani, zote zimesheheni makapi mlo. Kuna masuala ya karoti vimesheheni makapi mlo. Lakini kwenye masuala ya mboga mboga hapa nitoe tahadhari, kuna masuala kama vitunguu au vitunguu swaumu. Hii vyote ni bado stili tunasema kwamba ni vyakula ambavyo vina makapi mlo. Japo kwa wale baadhi ya watu wachache kuna vitu kama nyanya ama kitunguu kinaweza kikawasumbua. Kuwasumbua, kuna ambao wanatumia na hawapati changamoto, kuna wengine wakipata wanapata changamoto. Kwa baadhi ya hivi vitu vyakula vichache ni kwamba unaweza ukaviweka pembeni, lakini vyakula vingine ambavyo vina makapi mlo hakikisha kwamba vinakaa sehemu ya ulaji. Kuna habari za matunda, ambao kwenye matunda huwa tunasema kwamba matunda yote huwa ni mazuri, isipokuwa kuna matunda ambayo takiwa uyaangalie. Kwa mfano habari za parachichi, nikianza nalo parachichi, wengi huwa wanabaadhi wanatumia, japo fahamu kabisa wengi wenye acid reflux na wenye vidonda vya tumbo, wengi huwa wana hali moja ambayo tunaita kwamba ni fat intolerance au fat indigestion, kwa kuwa wanaweza kumeng'enya mafuta. What is happening au kinachoenda kutokea ni kitu gani? Watu hawa akitumia chakula kingine kwa amekula na parachichi, ataweza kujisikia kwamba eza tumbo kuhisi kama moto ama asidi inaweza kuongezeka, si kwa sababu tu kwamba kile chakula kingine kwa kina shida, hapana, ni kwa sababu umekula chakula ambacho kina mafuta mengi ambayo kama parachichi, ambacho wewe kwa wakati huna uwezo wa kutolerate au kumeng'enya vizuri issue ya mafuta, kwa maana kwamba una fat indigestion. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba parachichi kwa mtu mwenye acid reflux na vidonda vya tumbo ni vyema uweze kuliweka pembeni. Kwa wengine wanaweza kaendelea kulitumia. Kuna issue ya masuala ya citrus fruits, hususan ni machungwa. Machungwa kuna baadhi ambao akitumia machungwa hayapati changamoto, unaweza kaendelea kutumia, lakini kuna ambao wanapata changamoto, na hasa hasa wengi kwenye ulaji wa chungwa, wengi hawali chungwa, wanakunywa juisi. Mtu anakata chungwa lake anakamulia mdomoni, pale hujala chungwa, umekunywa juisi. Kwa hiyo matokeo yake ni yapi? Kama umekunywa juisi ya chungwa itakusumbua kwa sababu hakuna makapi mlo ambayo yanaenda kubalance ile production ya acid ama kubalance ile effect ambayo inatokana na acid.
Kwa hiyo kama utaamua kutumia chungwa, hakikisha unakula chungwa na sio kunywa juisi ya chungwa. Lakini kwa wabaadhi wanatumia hawapati changamoto, wengine wanapata changamoto. Kama inakuletea changamoto liweke pembeni, kwa sababu tuna matunda mengi ambayo unaweza kuyatumia. Lakini fahamu matunda yamesheheni makapi mlo. Haya, kuna jamii ya kunde. Japo kuongea kwa masuala ya jamii ya kunde, kuna maharage, kuna mbaazi, kuna njegere, kuna kunde choroko. Tumekuwa tukikataza matumizi ya maharage kwa maana kwamba maharage yanasababisha wengine viungulia, wengine kwenye vidonda tumbo, kwamba nasema kwamba yana asidi. Kitu ambacho wakati mwingine nasema kwamba maharage hayasababishi vidonda vya tumbo. Hakuna sehemu ambapo nasema kwamba maharage ni cause ama yanasababisha vidonda vya tumbo. Lakini pia maharage si kwamba yanasababisha acid reflux. Ila kwa watu ambao wameshakuwa na tatizo yamkini wakashindwa kumeng'enya vizuri maharage na kaletea changamoto. Japo wakati huo huo ambao una vidonda vya tumbo wewe hapo, kuna ambao wana vidonda vya tumbo lakini wanakula maharage na hawapati changamoto. Sasa inamaanisha nini hapa? Angalia kama kwako nakusumbua, yaweke pembeni kwa sababu vyakula bado vipo vingi. Tunaweza kuangalia vyakula vingine. Lakini fahamu jamii ya kunde kwamba nayo pia ina makapi mlo. Kuna masuala ya nafaka ambazo hazijakobolewa. Ndio tunashauri watu waweze kutumia. Ambazo zimeshakobolewa achana nazo, sio salama kwa sababu hazina makapi mlo. Haya, kuna habari za jamii ya mizizi, kuna viazi, kuna mihogo, kuna magimbi, hivi bado vina makapi mlo. Japo kuna wengine akitumia wanapata issue ya gesi, kuna wengine akitumia wanapata issue ya kiungulia, yes, na kubaliana. Lakini kwenye masuala ya jamii ya mizizi hapa ifahamike tu kuna watu ambao wanakuta wamekaa muda mrefu sana hawajatumia vyakula hivi. Hivyo wanapokuja kutumia wanapata changamoto kwa sababu vyakula hivi kwenye mmeng'enyo sometimes vinasaidiwa na baadhi ya bakteria. Kwa hiyo kuna baadhi ya species kwenye bakteria wale wazuri yamkini eza hawajawa vizuri, hawako kwenye balance. Kwa hiyo kwenye kumeng'enya inaweza ikawa inakuletea changamoto, lakini haimaanishi kwamba kiazi kitamu kinasababisha kiungulia. Kiazi kitamu kinasababisha vidonda vya tumbo. Hakuna sehemu ambapo nasema kwamba kiazi kitamu kinasababisha vidonda vya tumbo wala kusababisha kiungulia. Ila ukishakuwa na changamoto yamkini ukawa labda usikakuletea changamoto kidogo. Kuna ambao hailetei changamoto. Kama ikuletea changamoto endelea kutumia, na kama ikuletea changamoto tumia vile vizuri kwanza ambavyo havikuletea changamoto. Baada ya hivyo ambavyo vinakuletea changamoto, anza kuingiza kidogo kidogo na usiingize vyote kwa mkupuo. Anza kimoja, angalia, je, unaweza kutumia? Kama haubado kinakuletea changamoto, ukiweke pembeni, sio lazima uweze kukitumia. Hivi ndio vyakula ambavyo vina makapi mlo na vyakula hivi ambavyo nasema kwamba ni alkaline. Inapokuja kwenye masuala ya nyama, wengi wanapenda kula masuala ya nyama, inaweza nyama ya ng'ombe, inaweza kuwa nyama ya kuku, na kuna masuala ya mayai, maziwa. Vyakula hivi ni asidi, ni asidi kwa sababu ya kigezo ambacho tunasema kwamba ni cha masuala ya protein. Vina kiwango kingi cha protein ambacho tunasema kwamba ni kigezo cha kwanza ambacho tunasaidia sisi katika masuala ya kilishe kutambua kwamba chakula kina asidi ama hakina asidi. Kwa maana kwamba chakula ni asidi ama ni alkaline. Kwa vyakula hivi wengi wanatumia, na yamkini ukatumia usipate changamoto. Kuna uwezekano unaweza kunywa maziwa ukaona kwamba iko sawa, kwa sababu inakuja kama bafu, kwa maana kwamba unapokuwa umekunywa maziwa kwa wakati ule huoni changamoto, kwa sababu ile asidi yakuja kumeng'enya ile protein. Lakini kwa kuwa zile protein ni ngumu, ni tata, kwa maana kwamba ni complex, zinahitaji asidi zaidi, maanake huwa inasababisha kuzalisha kwa asidi maradufu. Kwa baadaye utakuja kuona tena hali inajirudi. Inajirudi kwa sababu vile vyakula vilivyoingiza ndio vinazidi kuchochea uzalishaji wa asidi. Kwa vyakula hivi ambavyo nimetaja kutokana na nyama havina makapi mlo na protini nyingi, vimesheheni asidi, kwa ni vyema vikwepe. Ingiza vyakula ambavyo vina makapi mlo ambavyo nasema kwamba ni alkaline. Leo nilihitaji kushare na wewe habari za faida ya makapi mlo kwa watu wenye acid reflux. Naishia hapa, tuonane kwenye kipindi kingine kijacho. Kwa heri.